Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi alkarim Muhammad bin Abdillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Rabbana la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Babu salati almusafiri wal marid. Ndugu zangu katika imani, baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehma mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, mbele yetu ni mlango wa swala ya msafiri na mgonjwa. Babu salati musafiri wal marid. An Aisha radhiyallahu anha qalat:
An Aisha radhiyallahu anha qalat:
awwalu ma furidat as-salatu rak'atayn
awwalu ma furidat as-salatu rak'atayn
fa uqirrat salatu as-safar
wa uqirrat salatu as-safar
wa utimmat salatu al-hadar.
wa utimmat salatu al-hadar.
Muttafaqun alayhi.
Muttafaqun alayhi.
Walil-Bukhari thumma hajara fafuridat arba'a wa uqirrat salatu as-safar ala al-awwal. Zada Ahmad illa al-maghrib fa innaha witru an-nahar wa illa as-subha fa innaha tatulu fiha al-qira'a. Hadithi hii imepokewa kutoka kwa Aisha, Allah muiradhi, qalat, amesema awwalu ma furidhati salatu rak'ataini, mwanzo ilivyofaradhishwa swala ilikuwa ni rakaa mbili mwanzo kabisa. Vipindi vyote ni rakaa mbili mbili. Fa uqirrat salatu safar, ikathibitishwa swala ya safari kwenye hizo raka mbili. Wa utimmat salatu al-hadhar, na ikakamilishwa swala ya asiyekuwa msafiri. Maana yake baada ya kuja taratibu mpya, swala ya safari ikabaki raka mbili mbili vile vile kama zilivyokuwa za faradhi mwanzo, lakini za faradhi zikakamilishwa kwa mtu ambaye si msafiri. Muttafaqun alayhi, hadithi hii amepokea Bukhari na Muslim. Awwalu ma furidati salatu rak'ataini, mwanzo wa kufaradhishwa swala ilikuwa ni raka mbili. Fa uqirrat salatu safari, ikathibitishwa swala ya safari. Wa utimmat salatu al-hadhar, na ikatimilizwa swala ya isiyokuwa ya safari. Maana yake magharibi badala ya raka mbili kawa ngapi? Tatu. Isha baada ya raka mbili kawa ngapi? Nne. Tuelewana eh? Asubuhi ikawa imebakia kwenye zile zile raka mbili kama hapo mwanzo kabla ya kuja taratibu nyingine. Lafdhu al-Bukhari, hatujamaliza. Naam. Walil Bukhari, na katika riwaya Imam Bukhari, thumma hajara, kisha mtume akaama kutoka Maka kwenda Madina. Fafuridhati arba'a, ndipo ilipofaradhishwa raka nne raka nne. Wa uqirrat salatu safari, Imethibitishwa swala ya safari ala alawwali, kama vile mwanzo au juu ya vile mwanzo, maana yake raka mbili raka mbili. Zada Ahmadu, akazidisha Imamu Ahmad katika musnadi yake, imekuja kwamba illa almaghriba, isipokuwa swala ya magharibi, fa innaha witru nahar, hakika hiyo ni witri ya mchana. Pale aliposema thumma hajara fafuridhat arba'a, kisha mtume akaama kutoka Maka kwenda Madina, ikafaradhishwa swala kuwa ni raka nne. Ikaja istithnai illa almaghriba, isipokuwa swala ya magharibi haikuwa raka nne, ikaya kwa raka ngapi? Tatu. Kwa sababu gani? Fa innaha witru nahar, kwa sababu hiyo ndio witri ya mchana. Wa illa subha, na imekuja vile vile istithnai, isipokuwa swala ya asubuhi haikuongezwa kwenda kwenye raka nne. Fa innaha tatulu fiha alqiraa, kwa sababu swala ya asubuhi inarefuka ndani yake kisomo. Maana yake imamu atakiwa avute kisomo, sio inna ataina watu wanaswali wanarukua. Ni kweli ni Qur'ani, lakini katika sunna ni kurefusha kisomo katika swala ya asubuhi. Kwa hiyo imeachwa raka mbili ili zisiwe nyingi watu wakasimama sana. Watu watakiwa wasimame sana kwenye kusikiza kiraa. Tunaelewana? Watu watakiwa asubuhi wasimame sana kwa ajili ya kusikiza kiraa, isiwe watu wanasimama sana kwa ajili ya rakaa kama ingelikuwa raka nne. Kwa hiyo kuna hikma zake, wallahu aalam, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufundisha hivyo. Lafdhu al-Bukhari, lafdhi ya hadithi hii katika Bukhari ilivyokuja, thumma hajara fafuridhat, kisha mtume akaama ikafaradhishwa swala ila akhiri, mpaka mwisho tulivyosoma. Yadullu ala anna faraidha adh-dhuhri wal 'asr wal 'isha, inajulisha kwamba faradhi ya swala ya dhuhuri na asiri na isha lam tasir rubaiya, hazikuacha kuwa ni raka nne illa baada, hazikuacha kuwa raka nne illa baada alhijra, isipokuwa zilikuwa raka nne baada ya mtume kuhama. Hazikuwa raka nne swala ya dhuhuri na isha na alasiri illa baada alhijra, isipokuwa baada ya mtume kuhama ndio zikatoka kwenye uraka ngapi? Mbili kwenda kwenye raka nne. Kana kwamba riwaya hii ya Imam Bukhari inatuonyesha miaka 13 yote aliyokuwa mtume pale baada ya kutoka Mi'raj. Tumeelewana? Baada ya kutoka Mi'raj kupewa swala, maana yake mtume sallallahu alaihi wasallam pale Maka alikuwa akiswali raka zote, swala zote raka ngapi? Raka mbili mbili. Katika riwaya ilikuwa kwa Imam Bukhari, katika Sahih Bukhari. Isipokuwa alipoama sasa kutoka Maka kwenda zake Madina, ndipo ilipoletwa faradhi ya kuzigeuza sasa baadhi na nyingine kuziacha kwenye hali yake. Wallahu a'lam. Illa baada alhijra, isipokuwa baada ya kuhama. Wa qasru salati limusafiri inma kana fi sanati rabia, na kupunguza swala kwa msafiri, jambo hili lilikuwa katika mwaka wa pili, katika mwaka wa nne min alhijra, baada ya mtume kuhama. Maana yake mtume sallallahu alaihi wasallam alipohama Maka kwenda Madina alikaa miaka 4 bado sheria ya kupunguza swala haijakuja. Tumeelewana? Hata mtu akisafiri ataswali vile vile kamili kamili miaka 4. Maana yake mpaka mtume anapigana vita vya Uhudi mwaka wa pili, mpaka mtume sallallahu alaihi wasallam anapigana vita vya Badri mwaka wa pili, vita vya Uhudi mwaka wa tatu, bado swala haina kupunguzwa kwa msafiri. Ni vile vile ukisafiri utaswali raka 4, ukisafiri utaswali kila swala na wakati wake, mpaka ilipofika mwaka wa 4 ndio ikaja hivyo. Lianna qawlahu ta'ala, kwa sababu kauli ya Allah tabaraka wa taala aliposema katika Qur'ani, wa idha darabtum fil ardi falaysa alaykum junahun an taqsuru minas salah in khiftum an yaftinakum alladhina kafaru. Wanasema aya hii ilivyoteremka, maana ya aya hii inasemaje? Hakuna ubaya Mnapokwenda, mnaposafiri katika miji mbalimbali hakuna ubaya kupunguza swala. Tumeelewana? Idha darabtum fil ardi falaysa alaykum junahun an taqsuru min as-salah, mnaposafiri katika miji hakuna ubaya kupunguza swala. In khiftum an yaftinakum alladhina kafaru, mtakapokuwa mnaogopa fitina za makafiri. Kwa hiyo wanasema kauli hii innama nazalati fiha, ilishuka katika mwaka wa 4, ndio watu wakaamrishwa wapunguze swala, kwamba hakuna ubaya sasa mkisafiri kupunguza swala. Ilikuwa mwaka wa 4. Waqad ashara al-Hafidh Ibn Hajar al-Asqalani fi Fath al-Bari ila anna Dulai dhakara anna qasra as-salah. Ibn Hajar anasema kwamba Dulai yeye ametaja kwamba kupunguza swala kana fi Rabi'il akhir, ilikuwa katika mfungo 7 mina sanati thania, katika mwaka wa pili. Qala wa auradahu Suhaili bilafdhi, yeye akasema jambo hili amelitamka Suhaili katika lafdhi hiyo hiyo, baada alhijra bi'amin au nahawai, kwamba ilipunguzwa swala baada ya kuhama kwa mwaka mmoja au mfano wa hivyo. Ala kuli hal, wengine wanasema ni mwaka wa pili baada ya kuhama Mtume, wengine wanasema ni mwaka wa 4 kutokana na aya hii ilivyoteremka. Ma yufiduhu alhadith, yale ambayo yanafidishwa na hadithi hii, anna salata alhadhar wasafar kanat qabla alhijra, hakika swala ya ukazi wa mji, mtu kutokuwa msafiri, wa safar na swala ya safari, kanat qabla alhijra, swala hii ilikuwa kabla ya hijra, rakataini rakataini, swala hizi zilikuwa ni raka mbili mbili, swala zote hizo. Mtu kama hasafiri na mtu alikuwa anasafiri kabla ya hijra zilikuwa zinaswaliwa raka mbili raka mbili kama tulivyosema. Thaniyan, faida ya pili, wa anna rubaiya, hakika swala za raka nne, swarat baada alhijrati rakataini, zikageuka kuwa baada ya hijra zinaswaliwa raka mbili, fi safari, mtu anaposafiri, wa fil hadhar arba'an, na inapokuwa sizo safari mtu anaswali raka nne. Maana yake sisi tuko kwenye hadhar, tuko kwenye miji, hatusafiri, tuko kwenye miji yetu, twaswali swala za faradhi raka nne, zile za raka nne. Tukisafiri zile raka nne tutaswali raka mbili. Imeeleweka? Naam. Nani kashawahi kuswali swala ya safari? Ndio, sote tumeshawahi. Sote tumeshawahi. Maana hakuna ambaye hajawahi kusafiri. Thalithan, faida ya tatu, wa annahu lamma nazala qasru salati rubaiyati lilmusafiri, hakika si jinginelo ilipoteremka aya ya kupunguza swala ya raka nne kwa msafiri, swarat rakataini, zikageuka kuwa raka mbili. Rabian, faida ya nne, anna almaghriba la tataghayyaru, hakika swala ya magharibi haibadiliki, la fi safari, sio kwenye kusafiri, wala fi alhadhar, wala kubakia katika miji. Swala ya magharibi itaswaliwa raka tatu hivyo hivyo, ukisafiri ukiwa mjini kwako utaswali hivyo hivyo, haina mabadiliko. Khamisan, faida ya tano, wa anna subha lam tataghayyar, na hakika swala ya subuhi pia haikubadilika, la fi safar wala fi hadhar, si kwenye kusafiri wala kukabaki katika miji, inabakia raka mbili vile vile. Tumeelewana eh? Kwa hiyo hivi ndivyo ilivyokuwa swala na ndivyo mafundisho yake yalivyokuja kwa mwenye kusafiri. Wa an Aisha radhiyallahu anha
وعن عائشة رضي الله عنها
anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam
أن النبي صلى الله عليه وسلم
kana yaqsuru fi safar
كان يقصر في السفر
wa yutimmu wa yasumu wa yuftir.
ويتم ويصوم ويفطر.
Rawahu ad-Daraqutni
رواه الدارقطني
wa ruwatuhu thiqat illa annahu ma'lul.
إلا أنه معلول.
Wal mahfudhu an Aisha
والمحفوظ عن عائشة
min fi'liha wa qalat
من فعلها وقالت
innahu la yashuqqu alayya Akhrajahu Baihaqi. Imepokewa kutoka kwa Mama Aisha, Allah muiradhi, anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam, hakika ya mtume rehma na amani ziwe juu yake, kana yaksuru fi safari, alikuwa akipunguza swala katika safari, wayutimu, na akikamilisha, wayasumu wayuftiru, na alikuwa akifunga na kufungua. Yani yote hayo akiyafanya. Maana yake wakati mwingine anapunguza, wakati mwingine anakamilisha raka nne zile. Yani sio kwamba muda wote anapunguza, ilikuwa mara na nini, kuonyesha kwamba jambo hili ni jawazi, sio wajibu. Tumeelewana eh? Kwamba sio lazima moja kwa moja kwamba hii ni ruhusa, sio lazima moja kwa moja kwamba ukiwa ni msafiri basi upunguze. Hata kama hujahisi tabu yoyote, una khiari wewe mwenyewe kwamba upunguze au ukamilishe. Kwa hiyo Aisha anatufundisha hapa ya kwamba kana yaksuru fi safar, mtume alikuwa akipunguza katika kusafiri, wayutimu, na anatimiliza wakati mwingine swala kwa ukamilifu wake, wayasumu, na wakati mwingine funga saumu, wayuftiru, na ufungua. Pamoja imekuja kwa msafiri ana hiari ya kufunga au kufungua. Rawahu Daraqutni, hadithi hii amepokea Imamu Daraqutni, wa ruwatuhu thiqatu, na wapokezi wa hadithi hii wote karibia ni mathiqa, waaminifu. Illa annahu ma'lulun, isipokuwa hadithi hii imetiwa ila. Tumeelewana, ina ila katika matini yake. Wal mahfudhu an Aisha min fi'liha, na katika na imefadhika hadithi hii kutoka kwa Aisha katika kitendo chake yeye Aisha. Waqalat, na akasema, innahu la yashuqqu alayya, hakika singinelo sipati uzito mimi katika hayo yote. Maana yake kupunguza au kukamilisha, kufunga au kufungua. Anasema innahu la yashuqqu alayya, hayana uzito kwangu mimi hayo. Maana na yeye pia yote anayafanya kama alivyokuwa akifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hadithu Aisha, hadithi hii ya Aisha, anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam, ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam kana yaksuru fi safar wa yutimu. Qala al-Hafidh fi talkhis al-khabar wa qad istankarahu Ahmad wa sihhatuhu ba'ida. Imamu Ahmadi amefanya hadithi hii ni munkar na usahihi wake uko mbali mno. Maana yake ni vile vile kwamba ni maalulu, ni hadithi ambayo imetiwa ila. Imeeleweka? Naam. Wa an Ibn Umar radiyallahu anhuma qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam inna Allaha yuhibbu an tu'ta rukhsahu inna Allaha yuhibbu an tu'ta rukhsuhu kama yakrahu an tu'ta ma'siyatuhu. Rawahu Ahmad wa sahahahu Ibn Khuzaimah wa Ibn Hibban. Wa fi riwayatin kama yuhibbu an tu'ta azaimuhu. Hadithi amepokea Abdullah ibn Umar, Allah muiradhi, qala, amesema, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema mtume wa Allah, rehma na amani ziwe juu yake, inna Allaha, hakika ya Allah, yuhibbu, anapenda, an tu'ta rukhsuhu, kutekelezwa rukhsa zake alizoziruhusu. Tumeelewana eh? Miongoni mwa rukhsa alizoziruhusu zipi? Mtu anaposafiri apunguze swala. Hii ni ruhusa mtu amepewa. Kwa hiyo Allah anapenda sana. Naam, Au kula
Au kula Mwezi wa Ramadhani.
tumeruhusiwa tule mwezi wa Ramadhani.
Kusafiri.
Msafiri na mgonjwa. Asante. Malizia shekhe. Ndio nyinyi mnasema fawailu lilmusallina, umeshilia hapo hapo. Tutakuelewa vibaya. Kwa hiyo ruksa hizi Allah anapenda sana zifanywe kazi. Sio zimebakia kwenye msahafu tu. Kwamba faman kana minkum maridan au ala safarin fa'iddatun min ayamin ukhra, lakini alafu mwaugua mwafunga, mwasafiri mwafunga. Allah anapenda hizi ruksa inapopatikana sababu zifanywe kazi, anapenda sana Allah. Tumeelewana eh? Kwa hiyo inna Allaha yuhibbu, hakika ya Allah anapenda antuta rukhsuhu, kufanyiwa kazi rukhsa zake, kama yakrahu, kama vile ambavyo anachukia antuta maasiyatuhu, kufanyiwa kazi maasia yake, kuasiwa kwake, au kuletwa kuasiwa kwake. Allah anachukia sana mwanadamu anapomwasi, lakini anapenda sana Muislamu anapochukua ile ruksa. Badala ya raka nne una swali mbili ukiwa safari, adhuhuri ile au asri au isha. Zinampendeza sana Allah. Rawahu Ahmadu, hadithi hii amepokea Imamu Ahmad wa sahahu Ibn Khuzaima wa Ibn Hibban, na Ibn Hibban na Ibn Khuzaima wameiweka katika daraja ya sahihi. Wa fi riwayatin, katika riwaya nyingine imekujaje? Inna Allah yuhibbu an tu'ta rukhsuhu kama yuhibbu an tu'ta azaimuhu. Allah anapenda kutekelezwa ruhusa zake, kufanyiwa kazi ruhusa zake, kama anavyopenda kufanyiwa kazi maamrisho yake ya lazima. Azaimuhu, maamrisho ya Allah ya lazima. Mfano wa maamrisho ya Allah ya lazima ni yapi? Swala, nyingine kufunga, mengi yako mengi maamrisho ya Allah ya lazima. Kama ukiyatekeleza maamrisho ya Allah ya lazima anafurahi, na vile vile ukitekeleza ruhusa zake pia Allah anafanyaje? Anafurahi. Kwa hiyo zitekelezeni ruhusa za Allah, tekelezeni. Wametofautiana ulama katika kuyazungumzia mambo haya. Unaposafiri ukaswali rakaa mbili, umetekeleza nini? Umetekeleza nini? Mbona umesema kidogo? Unaposafiri ukaswali rakaa mbili ukapunguza, umetekeleza nini? Maamrisho. Umetekeleza ruhusa. Unaposafiri ukaswali raka nne, umetekeleza nini? Maamrisho, azaim. Wanazuoni wametofautiana, bora ni lipi kwa msafiri kati ya kupunguza na kuswali kamilifu? Bora ni lipi kati ya kuleta ruhusa yake, kuifanyia kazi ruhusa yake, au kuifanyia kazi maamrisho yake kwa wakati huo? Bora ni lipi? Ikhtalafa ulama, wako baadhi yao walisema bora ni ruhusa kwa wakati huo, yani bora mtu atekeleze ruhusa ya Allah tabaraka wa taala. Pamoja ukitekeleza azima zile azaim haina matatizo, lakini kwa wakati ule ni kuonyesha kuifanyia kazi ile ruhusa aliyokupa Allah, isikae tu hivi hivi. Wako waliokwenda katika wanazuoni wanasema kwamba kwa msafiri kupunguza inapendeza zaidi kuliko kuswali kamilifu, au kwa msafiri kufungua inapendeza zaidi kuliko kufunga. Umeona eh? Kwa sababu itakuwa ametekeleza azima nini, ruhusa ya Allah tabaraka taala.
Wanasema kwa safari zetu hizi za viyoyozi kwenye mabasi.
Safari shekhe, safari ruhusa sasa utaifanyia kazi lini? Maana yake zitafikia wakati hazina nini, na ukatazwa kufunga. Mimi safari moja nilitoka nafikiri Saudia, nilitoka mwezi wa Ramadhani Saudia au Sudani, lakini nilikuwa nimefunga. Lakini vile vile mara nyingi natoka Mwanza na ndege mpaka Dar es Salaam au Kilimanjaro nimefunga. Lakini bora mtu ni kufungua.
Pamoja mimi naamua kufunga, natekeleza azima, lakini bora ni kufungua. Lakini ukifunga au ukiswali kamilifu hakuna malama, ulaumiwi. Tumeelewana? Ulaumiwi. Kwa hiyo utaiangalia safari yako, hata usafiri na upepo, kama kuna uwezekano wa kusafiri na upepo pia umefika, ni safari. Kule ulikuwa unakokwenda ni ugenini, bado ni safari, uko safarini, hujui mishemishe za kule zitakupata vipi na uko ugenini. Tutazungumza haya inshallah, tutazungumza na kuja. Kwa hiyo Allah anafurahishwa sana na ruhusa zake kufanywa kazi, zisibaki kwenye michoro tu ya msahafu, zifanyie kazi. Ukiumwa fungua, lakini ukatazwi kama kuumwa kwako waweza ukatahamali mpaka jioni, ukatazwi, lakini ruhusa ipo ya kufungua, kwa sababu utakuwa umetekeleza ruhusa za Allah ambazo zinampendeza mno. Naam. Wa an Anas radhiyallahu anhu qala
وعن أنس رضي الله عنه قال:
kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam
كان رسول الله صلى الله عليه وسلم
idha kharaja masirata thalathati amyal
إذا خرج مسيرة ثلاثة
au farasikh salla rak'atayn.
صلى ركعتين.
Rawahu Muslim.
رواه مسلم.
Hadithi hii imepokewa na Anas ibn Malik, Allah amwiradhi. Qala, amesema kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, alikuwa mtume wa Allah, rehma na amani ziwe juu yake, idha kharaja masirata thalathati amyalin, anapotoka mwendo wa maili 3 au farasikh au farsakh 3, salla rak'ataini, uswali raka mbili. Maili 3 tu. Anapotoka mwendo wa maili 3 tu, Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa akiswali rak'ataini, raka mbili. Maana yake anafanyaje? Maana yake anafanyaje? Anatekeleza ruksa ya kupunguza. Maana yake akishakuwa msafiri. Wanazuoni maili 3 wamezifasiri hapa, wakasema amyal jamu mil wa huwa hawalai 50 wa 700 mit, ni kama kiasi cha mita 750. Wa 1000 mitri, na mita 1000, ma yukaribu kilo 2 kilo ila rubu. Mita 1000 inakaribia kilomita 2 kasorobo. Kilomita 2 kasorobo. Maana yake Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa akisafiri hivyo, ilikuwa akiswali raka mbili. Kilomita 2 kasorobo ni hapa na wapi? Hata Amboni ufiki. Hapa na Amboni kilomita ngapi? 5. Si ndivyo? Ala kulli hal. Na miji yetu ya sasa na miji ya wenzetu ilikuwa ni tofauti sana. Wallahu alam, lakini wenzetu walikuwa kwenye majabali, kilomita 2 ni urefu. Ni urefu mkubwa. Tutakujaona mbele huko wanazuoni namna walivyozungumzia. Wako waliosema ni kilomita 85, wengine waliosema 75, at least kuanzia hapo. Lakini mwisho wa yote wakaja kubaliana kwamba haitochukuliwa kiwango maalum cha kilomita. Ile watu wanaoita safari kiurfu na kiada, kwa maana safiri, basi madamu unaita safari utapunguza. Mfano, watoka hapo enda Pongwe, wasemaje na safiri nenda Pongwe, utapunguza. Natoka hapa nenda zangu Hale, na safiri nenda Hale. Kile watu ambao wamekubaliana ni safari, mwisho wa yote wameenda kwenye hilo.
Tumeelewana eh? Kama ambavyo tutakujaona mbeleni huko. Ma yufiduhu alhadith, yale ambayo yanafidishwa na hadithi hii, annahu la yajuzu, hakika si nyinginelo haifai, liman arada safara, kwa mtu anayotaka kusafiri, an yaksura salata, kupunguza swala, kabla an yakhruja min baladihi, kabla hajatoka kwenye mji wake, hairuhusiwi. Wewe unataka usafiri uende Dar es Salaam, na dhuhuri imekukuta hapa, hujasafiri, wanasema ngoja niswali kabisa kupunguza kwa sababu mimi ni msafiri. Haifai mtu kupunguza swala mpaka atoke kwenye ule mji wake. Waona hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam, idha kharaja masirata thalathati amyal, Mtume anapotoka kiasi cha maili 3 kama kilomita 2, ndio huko anaanza kuswali raka mbili. Maana yake kashaacha mji wake tayari yuko kwenye miji ya watu wengine. Huko sasa ndo anaanza kuswali raka mbili kupunguza na kuendelea, kwa sababu tayari kashakuwa msafiri. Lakini hakuwa akipunguza Mtume akiwa yuko pale Madina bado hajatoka, hakufanya hivyo. Na vivyo hivyo sisi mpaka uwe umetoka, sio kwamba uko hapa hapa waswali kabisa safari yako, huja kuwa msafiri. Thaniyan, faida ya pili, wa annahu yajuzu lahu, na hakika singinelo inafaa kwa mtu huyo, an yaksura baada thalathati amyali, apunguze swala baada maili 3, hizo kilomita 2 labda na kuendelea, aanze huko sasa, aweza akapunguza swala, lakini asipunguze akiwa yupo mjini mwake. Naam. Wa anhu radiyallahu anhu qal
وعنه رضي الله عنه قال:
kharajna ma'a rasulillahi sallallahu alayhi wasallam
خرجنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم
min almadinati ila Makkah
من المدينة إلى مكة،
fakana yusalli rak'atayn rak'atayn
فكان يصلي ركعتين ركعتين
hatta raja'na ila almadina.
حتى رجعنا إلى المدينة.
Muttafaqun alayhi
متفق عليه،
wal lafdhu lil-Bukhari.
واللفظ للبخاري.
Wa anhu, imepokewa vile vile kutoka kwa nani? Anas bin Malik, Allah muiradhi. Naam, hebu lete maji. Imepokewa kutoka kwa yeye Anas, Allah muiradhi, amesema kharajna ma'a rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, tulitoka pamoja na Mtume, rehma na amani ziwe juu yake, min almadina, kutoka Madina, ila Makka, kwenda Makka. Fakana yusalli rak'ataini rak'ataini, na akawa Mtume anaswali hapo Maka raka mbili raka mbili, zile swala za raka nne akiziswali raka mbili raka mbili. Ameshasafiri kutoka Maka kwenda Madina ni zaidi ya Tanga Dar kilomita 360. Tazama, pana umbali. Kwa hiyo ni safari tayari. Kwa hiyo muda wote Mtume alikuwa Maka akawa anaswali raka, ni msafiri anaswali raka mbili siku zote alizokaa pale. Wametofautiana ulama, wengine wasema ni siku 15, wengine 17, wengine 20, wametofautiana. Muttafaqun alayhi, hadithi hii amepokea Bukhari na Muslim. Wal lafdhu lil-Bukhari, na lafdhi ya hadithi hii ni ya katika riwaya ya Bukhari. Lafdhu Muslim, lafdhi iliyokuja kwa Muslim, an Anas ibn Malik radhiyallahu anhu qal, iliyopokewa kutoka kwa Anas ibn Malik Allah muiradhi amesema, kharajna ma Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, tumetoka na Mtume sallallahu alaihi wasallam min al-Madina, kutoka Madina, ila Makka, tukaenda Makka. Fasalla rak'ataini rak'ataini, na Mtume akawa anaswali raka mbili raka mbili, Hatta rajaa, mpaka aliporudi tena Madina, ndo akaendelea kuswali kama kawaida. Qultu, nikasema kuulizia, kam aqama bimakkata, alikaa Maka kwa muda gani? Qala ashara, nikaambiwa kwamba amekaa siku 10, siku 10 zote akawa na swali raka mbili raka mbili. Wa fi lafdhi lilbukhari, hiyo ni lafdhi ya Muslim. Wa fi lafdhi lilbukhari, na katika lafdhi iliyokuja kwenye Bukhari, qultu, Anas anasema nikasema, aqumtum bimakka shay'a, mlikaa kidogo hapo Maka? Qala, akasema alionijibu, aqamna biha ashra, tumekaa hapo Maka siku 10. Wajaa fi baadhi alfadhi hadha alhadithi inda Muslimin an Anas, imekuja katika baadhi ya lafdhi ya hadithi hii kwa Muslim iliyopokewa kwa Anas, anasema kharajna min almadina ila alhajj, tulitoka Madina kuelekea haji. Mtume alipokwenda kwenye haji, Mtume amehiji mara moja tu katika umri wake. Sisi tumeona Mtume amehiji mara moja tu katika umri wake. Kwa hiyo imekuja katika lafdhi nyingine kwamba walikuwa safari yao ya kwenda Maka ilikuwa kwa ajili ya nini? Ya haji. Qala Mujid Ibn Taymiyyah fi al-Muntaqa wa qala Ahmad innahu wajhu hadithi Anas annahu hasaba muqami nabii sallallahu alaihi wasallam bi Makkah. Hii ni kuelezea kile kiwango cha alichokaa mtume pale Makkah. Wahtaja bi hadithi Jabir ya annahu an-nabii sallallahu alaihi wasallam qadima Makkah sabihata rabi'a. Inaelezwa kwamba mtume alifika Maka asubuhi ya siku ya 4 mwezi 4 min Dhulhijja, mwezi 4 Dhulhijja ndo alifika pale Maka. Fa aqama biha ar-rabi'a wal khamisa was-sadisa was-sabi'a, akakaa pale Maka siku ya 4 mwezi 4, maana yake siku ya 5, siku ya 6, siku ya 7 akakaa pale Maka akipunguza tu. Maana yake hapo hajaingia kwenye amali za nini? Za hija. Amali za hija zinaingiliwa mwezi wa ngapi? Mwezi ngapi? Sio mwezi 9. Mwezi 8 ndio watu wanaenda Mina pale, alafu ndipo wanalala pale Mina, alafu ndio asubuhi 9 wanaenda zao Arafa. Kwa hiyo hija inaanza mwezi 8 rasmi. Kwa hiyo mtume alikaa mwezi 4, mwezi 5, mwezi 6 na mwezi 7. Wasalla subha fil yawmi thamin, akaswali swala ya asubuhi ile siku ya 8 mwezi 8. Thumma kharaja ila Mina, kisha akaenda Mina. Wa kharaja min Makka mutawajjiha ila al-Madina baada ayami tashrik, akatoka Maka kuelekea Madina katika zile ayamu tashrik, baada ayamu tashrik, mwezi 11, mwezi 12, mwezi 13. Maana yake mtume alikaa siku ngapi Maka? Piga hesabu. Alikuja mwezi ngapi pale? Aha. Mtume alikuja mwezi ngapi Maka? Mwezi 4, mwezi 5, mwezi 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, ayyam tashriki. Siku ngapi amekaa mtume? Siku 10 pale Maka. Ala baadhi riwayati, kama ilivyokuja katika Sahih Bukhari na Sahih Muslim. Kwa hiyo siku 10 zote hizi mtume alikawa na swali rakaa mbili rakaa mbili, au hizi siku za mwanzo akawa na swali rakaa mbili rakaa mbili, ukiacha zile alizokuwa yuko Mina. Wallahu a'lam. Ma yufiduhu alhadith, yale ambayo yanafidishwa na hadithi hii. Awalan, ya kwanza, anna alhujaja yaksuruna bimakka, hakika mahujaji watapunguza swala wanapokuwa Maka, wa Mina na wanapokuwa Mina, wa Arafa na wanapokuwa Arafa. Wa in kanat iqamatuhum fi hadhihi nawahi almutajawira, japo kukaa kwao kwenye hizi sehemu za karibu, akthar min thalathati ayyam, ni zaidi ya siku 3, lakini watapunguza.
Thaniyan, faida ya pili, anna almusafira yaksuru salata, hakika ya msafiri atapunguza swala baada khurujihi min baladihi, baada ya kutoka kwenye mji wake. Wayastamiru ala dhalika, na ataendelea na jambo hilo hata yarjia ila baladihi, mpaka arejee mjini kwake. Ma lam yaqta dhalika safar, madamu itakuwa hajaikata hiyo safari. Wayazimu ala alikama, na akazimia kuwa awe ni mkazi wa mji. Madamu itakuwa bado yuko kwenye safari, basi hata ipite siku 10, siku 15, 20, 30, madamu hajaazimia kwamba ni mkazi wa mji, ataendelea kupunguza swala, ataendelea kupunguza swala. Lakini tukumbuke kama ulama baadhi yao wamesema, kama itakuwa machovu ya safari, muda ushaenda mrefu, umeshapumzika vizuri pale, ushapata wenyeji vizuri, swali jamaa na wenzio, kwa sababu jamaa nayo ina fadhila zake, ukiachilia kumridhisha Allah, lakini unatambulika na wenzio pale kwamba au ni mgeni huyu, mwenzetu huyu, tutaswali naye. Wewe kila siku utaswali safari peke yako, hutotambulika, hutopata wenyeji mzuri. Wenyeji mzuri ni ule wa kuswali jamaa na wenzio. Tumeelewana eh? Kama utakuwa umeshapumzika siku moja au mbili tatu, waruhusiwa kuendelea, lakini jiunge kwenye jamaa ili upate kujulikana wenyeji wako zaidi pale, ni bora zaidi. Wallahu a'lam. Wa an Anas radhiyallahu anhu qala kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Tumeruka eh? Wa an Ibn Abbas radhiyallahu anhuma qala aqama an-nabiy sallallahu alayhi wasallam 19 yaqsuru. Wa fi lafdhin bimakkah 19 yawman. Rawahu al-Bukhari. Wa fi riwayati li Abi Dawud 17 wa fi ukhra 15. Walahu an Imran ibn Husayn radiyallahu anhuma 18. Walahu min Jabir radiyallahu anhu aqama bitabuk 20 yawman yaqsuru as-salah. Wa ruwatuhu thiqatun illa annahu ikhtulifa fi waslihi. Imepokewa hadithi hii kutoka kwa Abdullah ibn Abbas, Allah mwenye radhi, amesema aqama an-nabii sallallahu alaihi wasallam, aliishi Mtume sallallahu alaihi wasallam 19 yaksuru, siku 19 akipunguza swala, aliishi safarini huko. Wa fi lafdhin, katika lafdhi nyingine, aqama an-nabii sallallahu alaihi wasallam bi Makkah 19 yawman, Mtume aliishi Maka siku 19 akipunguza swala. Rawahu al-Bukhari, hadithi hii ameipokea Imam Bukhari. Wa fi riwayati li Abi Daud, katika riwaya Imam Abi Daud, aqama an-nabii sallallahu alaihi wasallam 17, ameishi Maka siku 10 na ngapi? 17. Wa fi ukhra, katika riwaya nyingine, aqama an-nabii sallallahu alaihi wasallam 15, ameishi siku 15. Walahu min Imran ibn Husayn radhiyallahu anhuma, katika riwaya yake yeye Abi Daudi iliyopokewa kutoka kwa Imran ibn Husayn, aqama nabii sallallahu alaihi wasallam 18, ameishi siku ngapi? 18. Walahu an Jabir radhiyallahu anhu, katika riwaya yake yeye kutoka kwa Jabir, Allah muiradhi, aqama bitabuk, mtume aliishi hapo Tabuk 20 yauman yaksuru sala, siku 20 akipunguza swala hapo Tabuk. Vita vya Tabuk nafikiri mwavijua habari yake. Waruwatuhu thiqatu, na wapokezi wake ni waaminifu na ni mathika. Ila anna ukhtulifa fi waslihi, isipokuwa imetofautiwana kwamba katika kuungwa kwake hadithi hii ni mausul au ni munqati. Wanatofautiana wanazuoni, wengine wanasema ni hadithi munqati sio muttasil. Na muttasil ni ile ambayo sanadi imeungana an fulani min fulani an fulani min fulani mpaka kwa mtume. Lakini munqati ni ile ambayo huyu hakukutana na yule wakati mmoja kwenye maisha yao, lakini ambao akapokea kwake. Maana yake hapo pana mtu akutajwa, imekarukwa huyu mtu hajulikani nani, ndio imeenda kwa kule, ndio inaitwa munqati. Kwa sababu kama nani, kijana wa miaka tuseme nani, vijana wa miaka 20 30 hawa useme amepokea kwa Julius Kambarage Nyerere, wakati Nyerere hapa yeye bado hajitambui, aweza kupokea kweli kwa Julius Nyerere? Kwa hiyo watu wanapofuatilia tarehe za huyo mpokezi huyu na huyo alipokea kwake, wanakuta mbona huyu wakati hapa hichi bado kijidogo cha nyonya akapokeaje? Lazima hapa katikati kuna mtu, huyu mtoto ndo alipokea kwake na yeye ndo kapokea kwa yule. Sasa ndio haitwa munqati, kwa sababu huyu hakutajwa, akatajwa mtoto ambaye haiwezekani kupokea kule, au watu waliishi sehemu mbili tofauti hawakuonana. Na hii ni katika moja ya dosari za hadithi, kuipeleka hadithi kuwa ni dhaifu. Walmunqati minhu saqitu minhu ithnani wama ata mudallasan naw'an, kama wanavyosema ulama wa mustalah al hadith. Naam. Walmu'dhalu saqitu minhu ithnani wama ata mudallasan naw'an. Ziko aina nyingi za hadithi dhaifu, kuna mu'dhal, kuna hizo zote ni munqatis, tumeelewana eh? Kuna mursal, hadithi mursal, zote ni munqati'is, lakini zina majina tofauti tofauti tofauti. Wallahu a'lam. Naam. Aqama bitabuk 20 yawman yaksuru sala, ameishi hapo Tabuki na amekaa hapo Tabuk siku karibia 20 akipunguza swala. Ma yufiduhu alhadith, yale ambayo yanafidishwa na hadithi hii. Awalan, faida ya kwanza, anna man aqama bimakani mutaraddidan, yoyote ambaye atakaa sehemu akiwa bado hana uhakika kwamba amefika au ataondoka, fa innahu yaksuru sala, basi mtu huyo atapunguza swala. Wa in istamarra 19 yauma, japo itafikia siku 19 anaruhusiwa kupunguza swala madamu hajakuwa na uhakika kwamba tukafika au ataondoka. Wa an Anas radhiyallahu anhu qala
Anas radhiallahu anhu qala
kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam
kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam
idha irtahala qabla an tazigha ash-shamsu akhara adh-dhuhra ila waqti al-'asr thumma nazala fajamaa bainahuma fa in zaghat ash-shamsu qabla an yartahila salla adh-dhuhra thumma rakib. Muttafaqun alayh. Wa fi riwayati al-Hakim fi al-arba'ina bi isnad sahih salla adh-dhuhra wal-'asra thumma rakiba. Wa li Abi Na'im fi mustakhraj Muslim kana idha kana fi safarin fazalat ash-shamsu salla adh-dhuhra wal-'asra jami'a thumma irtahal. Hadithi hii imepokewa kutoka kwa Anas Allah muiradhi amesema, kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, alikuwa mtume wa Allah rehma na amani ziwe juu yake, idha irtahala, anaposafiri, kabla an tazigha shamsu, kabla ya kupinduka jua, akhara dhuhura, uichelewesha dhuhuri, ila wakati al-asri, kuipeleka mpaka wakati wa alasiri. Thumma nazala, kisha uteremka kwenye kipando chake, fajamaa bainahuma, uzikusanya swala mbili hizo na kuziswali kwa pamoja. Jua kupenduka ni wakati gani? Kupenduka jua ni wakati gani? Saa 9. Jua kupenduka, maana kupenduka jua maana yake ni nini? Ikhtalafa ulama. Ahsante, barakallahu fik. Jua saa 6 linakuwa katikati hapa. Linapokuwa katikati bado wakati wa dhuhuri haujafika. Sawa? Wakati wa dhuhuri ni pale jua linapoondoka ukatikati, ndio kupinduka. Kwenye 6:20 labda jua ndio haliko katikati na wewe. Angalia wakati mwingine saa 6 ile utaona kivuli chako kiko miguuni umekikanyaga kabisa, hakijachomoza huku wala huku, nacho pale. Ndio jua liko katikati. Sasa wakati ule bado adhuhuri haijafika. Adhuhuri yafika itakapoanza kivuli sasa jua kwenda hivi. Sasa ndo hapa Anas bin Malik anasema kana Rasulu sallallahu alaihi wasallam, alikuwa mtume idhartahala, anapotaka kusafiri, kabla antazigha shams, kabla ya jua kupinduka. Maana yake anataka kusafiri saa 6 kamili kwa saa zetu sasa hivi, Saa 6 kamili jua liko katikati. Akhara dhuhur, anaichelewesha dhuhuri. Adhuhuri haijaingia hapo. Kwa hiyo aona afadhali asafiri moja kwa moja, akifika huko mbele atakwenda swali pamoja na hizo nyingine. Ndio maana akhara dhuhuri, anaichelewesha dhuhuri, hata ikiingia hapo mbele hana shaka atakuja swali baada yake na alasiri, hata ifike alasiri haja swali ya dhuhuri, huko anapofika ikifika wakati wa alasiri ataiswali ya dhuhuri na alasiri jaman ta'khir, wanaita mkusanyo wa kuichelewesha swala moja. Tumeelewana eh? Ukiwa msafiri waweza ukafanya vyo vyote, ukapunguza ukaziswali zote nne nne, maana kuna swala ya safari na kuna swala ya kukusanya. Waweza ukakusanya na sio msafiri. Tumeelewana eh? Waweza ukakusanya na usiwe msafiri. Mnaweza. Si watu wakusanya kwa sababu ya mvua, mtu anaweza kukusanya kwa sababu ya ugonjwa, mtu akusanya mambo mengi. Lakini kupunguza ni kwa msafiri. Tumeelewana eh? Kwa hiyo waweza ukaswali swala yako ya safari adhuhuri na laasiri ukaziswali kwa pamoja zote, ukaswali raka 4 za adhuhuri ukatoa salamu, ukakimu, ukaswali raka 4 za laasiri. Tumeelewana? Na ikiwa hivyo umezikusanya kwa ajili ya safari, una uwezo wa kuswali raka 2 za safari za nini? Za adhuhuri. Baada hapo ukakimu ukaswali raka 2 za alasiri, ukamaliza kazi, ukawa umetekeleza ruhusa zote. Tumeelewana eh? Yote inafaa. Kwa hiyo mtume anapopanga safari yake kabla jua halijapinduka kwenye kuondoka katikati, kawaida yake ilikuwa akhara dhuhra, anaichelewesha swala ya dhuhuri ila wakati al-asri, kwenye wakati wote wa dhuhuri haiswali, anaichelewesha mpaka utakapoingia wakati wa alasiri. Thumma nazala, unapoingia wakati wa alasiri uteremka kwenye kipando chake, fajamaa bainahuma, na uzisali kwa pamoja swala mbili hizo, uzikusanya kwa pamoja swala mbili hizo. Maana yake ataswali raka 2 za dhuhuri, atoa salamu, atakimu, ataswali raka 2 za alasiri, anatoa salamu. Ameshamaliza, kashaswali ya dhuhuri na alasiri kwa wakati mmoja. Au ataswali raka 4 za dhuhuri alafu atatoa salamu, ataswali raka 4 za alasiri, ni khiari yake. Lakini pale anapokuwa amesafiri kabla jua halijapinduka.
Fa in zaghati shamsu, na anapotaka kusafiri aliyakuwa jua limeshapinduka. Fa in zaghati shamsu, na linapopinduka jua, kabla an yartahila, kabla hajasafiri, yuko nyumbani kwake au mjini kwake na jua likapinduka kabla hajaanza kusafiri, swalla dhuhra, kawaida alikuwa akiswali ya dhuhuri peke yake pale pale mjini raka kwa ukamilifu wake. Thumma rakiba, kisha upande wa kipando chake akaenda zake safari. Mfano wewe uko hapa mjini kwenu Tanga, adhana yaadhiniwa, au usiseme mimi nasafiri, swali kwanza. Huwezi kwenda kuswali na nini huko na laasiri huko, uende swali vipi na laasiri? Na wewe adhuhuri imekuingilia huko hapa hapa mjini, uende swali na alasiri huko. Hiyo adhuhuri ukaenda huko sio ya msafiri, hiyo imekukuta wewe sio msafiri, ndio maana yake. Kwa hiyo mtume anapokutwa na jua limepinduka, maana yake tayari adhuhuri ishaingia. Mtume kwanza alikuwa anaiswali adhuhuri peke yake kwa sababu imeshamkuta mjini kwake. Thumma rakib, kisha upanda kipando ndipo akasafiri. Imeleweka eh? Naam. Lakini mtu mwingine akwambia kwa sababu adhuhuri imeniingia mimi na haraka, nitakwenda swali na alasiri huko. Ni makosa. Adhuhuri imekukuta wewe sio msafiri. Muttafaqun alayhi, hadithi hii imepokewa na Bukhari na Muslim. Wa fi riwayati al-Hakim, na katika riwaya ya Imam Hakim fil 40, katika kitabu chake kinachoitwa 40, bi isnadi sahih, ameipokea kwa isnadi sahihi kwamba swalla dhuhra wal asr, mtume aliswali ya dhuhuri na alasiri, thumma rakib, kisha akapanda kipando chake. Baada ya kuteremka kwenye kipando aliswali adhuhuri na alasiri, kisha akaondoka zake. Wakati ule alipotoka jua halijapinduka mjini kwake. Alipofika huko swalla dhuhra wal asr, akaswali adhuhuri na alasiri, thumma rakiba, kisha akapanda kipando chake akaendelea na safari. Wali Abi Naim fi mustakhraj Muslim, na katika riwaya Abi Naim katika mustakhraj kitabu cha Imam Muslim, kana idha kana fi safari, alikuwa mtume anapokuwa kwenye safari, fazalati shamsu, na likapinduka jua, swalla dhuhra wal asra jami'an, anaswali ya dhuhuri na alasiri pamoja, thumma irtahal, kisha uendelea na safari. Anapokuwa safarini, mfano ametoka hapa ameenda Dar es Salaam, ameenda Morogoro, basi jua linapopinduka ilikuwa yeye anaswali adhuhuri na alasiri pamoja, kisha uendelea na mihangaiko yake mingine. Ma yufiduhu alhadith, yale ambayo yanafidishwa na hadithi hii, jawazu aljamu baina adh-dhuhri wal asri, yafaa kukusanya swala ya dhuhuri na alasiri, jam taqdim, kukusanya kwa kutanguliza, fi wakati dhuhuri, katika wakati wa dhuhuri, idha zalat ash-shamsu, pale inapopinduka jua, kabla an yartahila almusafir, kabla hajasafiri mwenye kusafiri, min mahalihi, kutoka katika sehemu fulani, min mahali istirahatihi, katika sehemu ya mapumziko yake. Maana yake uko safarini, uko nyumbani kwako au uko sehemu, waweza ukaswali kukusanya pale pale jua linapopinduka tu, waweza ukaswali ya dhuhuri na alasiri wakati ule ule. Mfano umeenda Dar es Salaam kwenye biashara zako na umefikizia hoteli. Kwa hiyo jua linapopinduka, linapofika yule wakati dhuhuri imeingia, una uwezo pale hoteli ukaswali raka zako za adhuhuri na alasiri wakati ule ule, alafu ukaenda kwenye mihangaiko yako ya biashara. Kwa hiyo utakuwa umeshaswali adhuhuri na ushaswali alasiri, alasiri umeswali umeivuta kwenye wakati wa adhuhuri, alafu utaendelea shughuli zako. Itakapoadhiniwa swala la alasiri wakati huo, wewe ni swali tena ushaswali. Ndio maana yake. Kwa sababu baadhi ya ulama walizungumzia hadithi ya Mtume inaonyesha jamu taakhiri tu. Kwa hiyo haikuja jamu takdim, kutanguliza la asiri kuivuta au kutanguliza isha kuiswali kwenye magharibi. Wakasema riwaya iliyokuja ni kuonyesha kuichelewesha adhuhuri kwenda mbele au magharibi kuichelewesha kwenda kwenye isha, lakini hakuna zile za mbele kuvutwa nyuma. Kwa hiyo hapa alimu huyu anasema kwamba yafaa.
Kuswali jamu takdimu au jamu taakhir. Thaniyan, faida ya pili, jawazu aljamu baina adh-dhuhri wal asr jamu taakhir, yafaa kukusanya dhuhuri na alasiri kuziswali pamoja kwa kuchelewesha, kuichelewesha adhuhuri, kuichelewesha alasiri, kuichelewesha adhuhuri mpaka wakati wa alasiri, fi waqti alasr, katika wakati alasiri. Thumma irtahala almusafir, kisha akasafiri mwenye kusafiri, kabla zawali shamsi, kabla ya kupinduka jua, yafaa hiyo. Thalithan, anna aljama khasun biman jadda bihi safar, hakika kukusanya ni jambo maalumu kwa yule ambaye anapata usumbufu katika mwendo. Fala yujma'u fi Mina yaumu thamin, wala haitokusanywa sala katika sehemu za Mina siku ile ya 8 min Dhulhijja, wala ayyama tashriq biha, wala zile siku tatu za 11, 12 na 13 ambao ni ayamu tashriki hapo Mina. Wallahu a'lam. Wa an Muadh radiyallahu anhu qala
وعن معاذ رضي الله عنه قال:
kharajna ma'a rasulillahi sallallahu alayhi wasallam fi ghazwati Tabuk,
خرجنا مع النبي صلى الله عليه وسلم في غزوة تبوك،
fakana yusalli adh-dhuhra wal-'asra jami'a
فكان يصلي الظهر والعصر جميعا
wal-maghriba wal-isha'a jami'a.
والمغرب والعشاء جميعا.
Rawahu Muslim.
رواه مسلم.
Imepokewa hadithi hii kutoka kwa Muadh bin Jabal, Allah muiradhi, amesema kharajna ma'a rasulillah sallallahu alaihi wasallam, tulitoka pamoja na mtume rehma na amani juu yake, fi ghazwa Tabuk, katika vita vya Tabuk. Fakana yusalli dhuhra wal asra, akawa mtume anaswali adhuhuri na alasiri jamia kwa pamoja, wal maghriba wal isha jamia, na magharibi na isha zote kwa pamoja. Rawahu Muslim, akikusanya kwa sababu Tabuk ni mbali na ni sehemu ya kupunguza. Ma yufidu alhadithu, yale yanatolewa faida na hadithi hii, jawazu aljamu lilmusafir baina dhuhri wal isha, kufaa kukusanya msafiri kati ya dhuhuri na asri, wa baina almaghribi wal isha, na kati ya magharibi na isha. Thaniyan, faida ya pili, anna hadha aljam'a laysa khasan bimanasik alhajj, hakika kukusanya huko sio maalum kwa zile amali za hija. Hata mtu akiwa hakwenda kwenye hija anaweza kukusanya swala hizo madamu ni msafiri. Imefahamika? Naam. Wa an Ibn Abbas radhiyallahu anhuma qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam la taqsuru as-salata fi aqalli min arba'ati burdin min Makkah ila Asfan. Rawahu Daraqutni bi isnadin dha'if. Wasahihu annahu mawqufun kadha akhrajahu Ibn Khuzaimah. Imepokewa kutoka kwa Abdullah ibn Abbas, Allah wawiradhi, amesema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema mtume wa Allah rehma na amani ziwe juu yake, la taksuru salata, msipunguze swala, fi aqalla min arba'at burdi, chini ya burdi 4 au farsakh 4, min Makkata ila Asfan, kama vile kutoka Makka kwenda Asfan. Kutoka Makka kwenda Asfan ni arba'at burd, ni kiwango hicho. Tumeelewana? Kutoka Makka kwenda Asfan ni burdi 4, ni kiwango cha au tunasema farsakh 4 katika vipimo.
Waya 12 milan, ambazo ni sawa na maili 12, ndio kiwango chake. Na ukizileta kwenye kilomita ni kama kilomita 84. Ala kulli hal, imeleka kiasi hicho. Wengine wanasema ni kama kilomita 75, arbaat burd, kama kilomita 75 ni hapa na hale. Tumeelewana eh? Ala kulli hal, lakini tukasema pamoja na yote wanazuoni wa fiki wanasema kikubwa kitachozingatiwa kwamba wapi mtu anapunguza swala yake ni pale mtu anaposema anasafiri. Ukitoka hapo enda Mwakilila wasema wasafiri. Kwa hiyo huwezi kupunguza. Ukienda Mwako, ukienda Nema usemi nasafiri, lakini ukienda Pangani nasafiri, wapunguza. Ndio walichoweka wanazuoni wa fiqh kwamba ni kile kiwango cha ni yale makubaliano ya wakazi kwamba hii ni safari. Maadamu ukishasema safari basi unapunguza au wallahu a'lam. Tumalizie hadithi ya mwisho. Wa an Jabir radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam khairu ummati alladhina idha asa'u istaghfaru wa idha safaru qasaru wa aftaru. Akhrajahu at-Tabarani fi al-Awsat bi isnadin dha'if wa huwa fi mursal Sa'id ibn Musayyib inda al-Baihaqi mukhtasar. Imepokewa hadithi hii kutoka kwa Jabir, Allah muiradhi, amesema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema mtume wa Allah, rehma na amani ziwe juu yake, khairu ummati, ummati wangu uliokuwa bora, alladhina, ni wale ambao idha asau, wanapofanya makosa, istaghfaru, utakamsamaha Allah, wa idha safaru, na umati wangu uliokuwa bora ni wale wanaposafiri, kasaru wa aftaru, upunguza swala na ufungua saumu, ndio mabora kwangu. Akhrajahu Tabarani, hadithi hii ameitoa Imamu Tabarani fil Awsati, katika kitabu chake cha Awsat, bi isnadin dhaif, wa huwa fi mursal Sa'id ibn Musayyib, ni katika hadithi mursal za Sa'id ibn Musayyib inda al-Baihaqi, ambaye ipo kwa katika Sunani Baihaqi, mukhtasar, imekuja kwa ufupi. Ala kulli hal, Mtume anasema umma wangu bora ni wale ambao wanapokosea istaghfaru, fanyaje? Uomba maghfira na msamaha. Wa idha safaru, na umma bora wangu ni wale watakaposafiri kaswaru wa aftaru, kupunguza swala na ufungua swaumu. Haya yote utaona umma huu namna Allah tabaraka wa taala alivyoutakia wepesi. Saa ingine safari zinakuwa za mitikisiko mitikisiko, kwa hiyo ukiswali ukikusanya wapata muda wa kupumzika, wala ushawishiki tena. Watu waswali, wewe ushaswali umepumzika. Safari nyingine zinakuwa na nini sana. Kwa hiyo yote haya Allah ameyaweka kwenye sheria kwa lengo la kumwepesishia Muislamu asipate uzito katika dini. Tumeelewana eh? Ma uridu minkum min usri au ma yuridu bikum al-usr wala yuridu bikum al-usr, yuridu Allahu bikum al-yusr wala yuridu bikum al-usr. Wallahu a'lam. Allah tufanyie wepesi, atujalie kusimamia ruksa zake na kuzifanyia kazi.
الله أكبر الله أكبر، الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
Naam, maswali? Surati Nisa. Hapana, sio za mwisho mwisho. Aya, macho yangu siyaoni vizuri. Aya sijui ya 90, wallahu a'lam. 90 na ngapi?
Wapi? Na saba.
Ngoja. 97.
Saba illa.
Sio hiyo. Hii hapa 101. 101 surati Nisa. 101.
Wakati kama nimekusanya kwa kuchelewesha mathalan ya dhuhuri na alasiri, kinachotakiwa nianze kuswali alasiri katika muda wake au nianze dhuhuri ambao kwamba
Umekusanya?
kwa kuchelewesha muda wa dhuhuri
Alhamdulillah rabbil alamin. Watakao swali swala gani swala gani?
na dhuhuri kwenye muda wa alasiri nimechanganya kwa
Kwa kuchelewesha.
kuchelewesha kwa wakati muda wa alasiri natakiwa nianze alasiri pale au nianze dhuhuri ambao
Vyovyote utakavyo swali utaanza swala ya kwanza. Sio, umeelewa? Vyovyote hiyo umechelewesha, umetanguliza, utaanza swala ile ya mwanzo. Ya kwanza ni adhuhuri, utaswali adhuhuri, alafu ndio utakuja la asiri. Lazima uswali hivyo, ndio mpangilio wake. Naam.
Mfano nimeswali safari adhuhuri nikachanganya na alasiri katika mji ambao sio wangu. Sasa nimefika kwenye mji wangu ni muda ambao alasiri yani ndio aidha umeingia, tuseme nimekuta watu wanaswali alasiri. Je, pale ile baada ya kuwa nimeshatanguliza mwanzo pale nitaswali au nitaelimu kwamba
Ushaswali, si swala ndio, yani ile ndio swala yako ile. Ushaswali. Unaona? Umeswali, lakini hukatazwi kwamba ukiswali tena itakuwa ni sunna kwako wewe. Kwa sababu ni swala ya pili hiyo. Naam. Umeswali vipi? Umepitwa na adhuhuri. Wakati huo waswali safarini au uko mjini kwako? Waja mjini kwako. Kwa nini usiswali huko huko mpaka umeacha muda umepita? Huko njiani. Yaani swala haina udhuru kuiacha mpaka itoke wakati wake.
Yaani lengo lake labda hapo mwalimu kwamba atakuja kuiunganisha la adhuhuri na la asiri pamoja, lakini sasa alipofika katika kutembea kwake amefika katika mji wake tayari, huku kashaingia katika mji wake, huku adhuhuri ameiacha kwa kutegemea kwamba atakuja kuiunganisha na la asiri pamoja.
Aje uunganishe mjini kwake tena.
Yeye alitegemea kwamba hatauingia katika mji wake, lakini kwa bahati nzuri aliwahi kufika
Angeswali huko njia, si apelekwa na chombo, si aona nenda mjini kwangu mimi muda watoka huko. Kwa nini asiswali humo njiani?
Au tuseme labda alikuwa akusudia kafika kwenye sehemu ya ugeni.
Yeye azungumzia mjini kwake, sio ugeni. Ugenini haina tatizo hiyo. Nyumbani mjini kwake arudishwa kwao na gari mfano. Na muda watoka yeye apelekwa tu muda watoka mpaka
Anatoka zake Dar anakuja zake Tanga. Lakini sasa katika safari yake akasema kwamba nitakuja kuziunganisha hizi swala mbili, adhuhuri na alasiri.
wapi? Akazunganisha wapi? Akifika Tanga.
Atakuja kuunganisha wakati wa alasiri.
Sawa.
Lakini sasa kwa bahati nzuri wakati wa alasiri ameshaingia katika mji wake huko, adhuhuri ameiacha.
Kwa bahati nzuri tena na haja swali. Haija kwa udhuru hiyo ya kucheleweshwa swala. Swala yatakiwa iniswaliwe kama warudi nyumbani, wewe wajua kwamba mimi nitafika nyumbani muda wa swala moja utakuwa umeshatoka. Ile moja una wasiwasi nayo, swali njiani, umeruhusiwa. Swali hata kwenye kipando swali, kama umekosa sehemu yoyote ya utulivu kuswali, pale kwenye kiti chako swali, una njia ya kufanya swali pale pale. Lakini usikubali mpaka muda ukawa umetoka, ni makosa.
Kiingiliane maana itakuwa vimeingiliana swali itakuwa
Swali ile moja ambayo una wasiwasi kwamba itatoka, ile nyingine ukijafika mjini kwako utakuja swali muda huenda ukawa bado upo. Sio lazima usikusanyie tena, si wewe warudi kwenu. Sasa una wasiwasi kwamba ile moja au umo njiani swali zote kama msafiri pia waruhusiwa. Naam.
Mfano naomba uchambuzi kidogo kwenye hadithi ya pili uliosoma kwamba Mtume alitoka Madina alirudi Maka kaa na swali safari, hali ya kuwa Maka ndo mji wake aliozaliwa, yani kule ndo kakaa zaidi ya miaka 13.
Ni kweli.
Sababu kidogo alikuwa naomba
Mtume alivyohama kutoka Maka kwenda Madina, yeye akaufanya Madina ndo mji wake sasa, ndo makazi yake. Sio wakumbuka kwamba kitu cha kwanza alijenga msikiti, aliunda serikali, yani serikali ya Kiislamu ilikuwa makao makuu ni wapi? Ni Madina, sio Maka tena. Maka ilikuwa ni kama tuweza kusema ni akaeka magavana wake kama ni mkoa sasa, ambao amri zake Maka wanachukua kutoka wapi? Kutoka Madina. Kwa hiyo Mtume baada ya kuwa Madina hakuwa ni mwenyeji tena wa Maka, hakuwa tena ni mtu wa Maka, alikuwa ni mtu wa Madina. Kwa hiyo swala zake uswali kamilifu Madina, aswali kama msafiri. Bali akaenda Maka ndio upunguza huko Maka kama msafiri. Kwa hiyo na wewe pia ukitoka hapo kwenda tafuta kazi Dar es Salaam, tumeelewana eh? Basi ukija Tanga kusalimia utaswali safari, kwa sababu kazi zako shughuli zako zote ni Dar es Salaam, japokuwa umezaliwa Tanga. Hii haina matatizo. Huku Tanga itakuwa wewe ni msafiri sasa. Tumeelewana eh? Hiyo haina tatizo. Naam.
Mwalimu, tumesoma kwamba kuna hadithi inasema Mtume alitoka Madina kwenda Maka akapunguza swala siku 10. Je, inakuwaje kwa mfano wale wanafunzi ambapo anatoka kwao kwenda masomoni, kule masomoni anakaa zaidi ya miezi 5, na akija akirudi kwao kwenye likizo anarudi anakaa mwezi mmoja. Je, huyo atajulikana ni mkazi wa mji pande ipi hapo?
Kule anakosoma si ndio anakokaa sana kule. Kule ndio itakuwa ikafika ndio mkazi wa mji wa kule. Akija huku likizo, huku ndio msafiri. Sio umeelewa? Kwa sababu kule anakaa sana miezi 3.5 4 yuko masomoni. Sasa miezi yote hayo anapunguza tu, ule ujamaa wa jamaa utapatikana wapi? Maana jamaa imewekwa pamoja na malengo yake, watu wajuane, wasaidiane kwenye matatizo. Sasa yeye yuko chuoni kule siku zote miezi 4 apunguza swala eti ni msafiri. Kule itakuwa ndo mkazi wa mji. Sasa akija likizo kukwao ndo anakuwa msafiri, kwa sababu anakaa siku kidogo kuliko kule. Wallahu a'lam. Naam. Ndio kama tulivyosema huyu kwamba ikiwa imerefuka na ushapata utulivu, basi utakuwa kule ndio wewe ni mkazi wa mji wa kule sasa, kwa sababu kule utakuwa uko sana na ndio umeweka makao sasa kule, japokuwa ni miezi hiyo 6, wewe tayari ushakuwa mkazi wa mji kule. Kwa hiyo hakuna sababu ya kupunguza miezi 6, mwaka bado apunguza. Hapana.
Lakini sasa umeshapata utulivu. Miezi 6 hujapata utulivu, Sheikh. Miezi 6 hujajua vichochoro vyote, hujajua watu wenzio kule, hujajua chochote miezi 6.
Mkazi wa Zanzibar mpaka katika fatwa.
Kwenye matibabu bora ni kukamilisha swala. Bora ni kukamilisha swala. Miezi 6 ni mingi sana hiyo. Tayari ushapata wenyeji, ushapata wapi pana uzito, wapi pana wepesi. Yaani ushakuwa mwenyeji. Miezi 6 mingi sana. Naam. Kuna sehemu umeacha? Amyale au farasa. Anapotoka kiasi cha masafa ya maili 3 au farsakh 3. Farsakh ni vipimo hivyo vya Kifursi, lakini ambavyo ukiletwa kwenye kilomita huku ndo tunapata hiyo kilomita 2 kasoro. Naam. Naam Sheikh.
Nishawahi kusikia kwamba utakapochelewesha swala mfano mpaka ikafika alasiri ni swala ya dhuhuri.
Unapochelesha
Yaani ile kwamba umeahirisha swala mpaka ikafika alasiri kwa swala ya dhuhuri kwa sababu ni msafiri. Sasa inatakikana kwamba uanze ile swala ambayo ndio wakati wake, alafu uswali dhuhuri. Hapa katika maelezo yako umesema kwamba Mtume alikuwa akianza swala dhuhuri alafu alasiri. Sasa sijui inabidi ikiaje.
yani zile swala hizi hadithi kama mmeziona zilivyozungumzwa, Mtume ameanza kutaja zile swala za mwanzo. Tumeelewana eh? Mfano sisi ni wasafiri, tumeivuta adhuhuri mpaka tuiswali wakati la asiri. Tumeelewana? Sisi wasafiri tutaswali adhuhuri kwa sababu ule ndio wakati wake. Hakuna swala yenye wakati wake tena pale, zote ni wakati wake. Umeelewana eh? Tutaswali adhuhuri, tukimaliza adhuhuri tutaswali la asiri kwenye wakati wa nini? Wa la asiri. Na ikiwa tutaivuta la asiri nayo mpaka kwenye wakati wa adhuhuri, vile vile tutaanza kuswali adhuhuri alafu tutaswali. Ndivyo mpangilio Mtume alivyokuwa akiswali. Lakini wenda swali la asiri wakati wenda swali nini? Waswali la asiri alafu ndo swali adhuhuri. Mpangilio sivyo ilivyo swala. Swala zina mpangilio wake. Ikitoka hii na kuja hivi. Hivi vile vile vilivyopangiliwa na Allah tabaraka taala. Kwa hiyo kwa msafiri ataswali kwa mpangilio kama zilivyopangiliwa na Allah, kama alivyopangilia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume alikuwa akiswali hivyo. Kwa sababu kuiswali la asiri eti kwa sababu ndio wakati wake alafu uje swali ya dhuhuri. Hata dhuhuri wakati ule ndio wakati wake, kwa sababu ni ruksa, tumeruhusiwa. Kwa hiyo ukiswali ni vile vile. Tunaelewana? Faida yake ni ile ile tu. Naam.
Mfano mtu yuko safarini, lakini wakati anaingia kwenye mji akawa ndo anasafiri, mfano kama anaingia Dar es Salaam, alafu haja swali dhuhuri, akaingia kule labda mida ya asr, kaamua kwenda kuswali msikitini. Anaingia msikitini anakuta jamaa ya alasiri. Je, nzuri ni kuswali peke yake au ni kuswali ile jamaa kwanza pale afu kuswali ya dhuhuri, au waswali ile jamaa kwa nia ya dhuhuri,
Kakuta swala gani?
swala ya alasiri,
Na yeye hajaswali nini?
dhuhuri hajaswali?
Anaswali swala ambayo imempita. Nia yake hiyo atatia nia hiyo. Kama wale wanaswali adhuhuri, wanaswali la asiri, ataswali la adhuhuri. Yeye wenzio wanaswali la asiri, yeye atatia nia ya kuswali adhuhuri. Baada ya hapo ndipo ataswali la asiri. Ndio vile vile mpangilio. Hizi swala ziko kwenye mpangilio. Sio, umeelewa? Haiwezi kuswaliwa la asiri kabla ya adhuhuri. Haiwezi kuswaliwa isha kabla ya magharibi. Sivyo mpangilio aliopanga Allah wala Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo lililokuwa bora, kama amefika watu wanaswali la asiri na yeye hajaswali adhuhuri, yeye ataingia kwa nia ya adhuhuri. Akishaswali ile adhuhuri yake, sasa atakimu, ataunganisha na nini? Na alasiri yeye mwenyewe sasa. Umeelewa Sheikh?
Wallahu a'lam. Naam.
Mmoja aliuliza akajibiwa, sasa sijui kuna usahihi gani kama iko sawa jinsi alivyojibiwa.
Naam.
Kwamba katika hivyo hivyo kwamba kuna shekhe wa twarika aliuliza, sio katika mitandao, aliuliza tu akajibiwa kwamba ukikuta namna hiyo na wewe ni msafiri, ni kwamba unaweza ukaswali ile jamaa pale kwa rakaa mbili mbili, yaani mathalan kwamba imamu katika tahiyatu ya kwanza, kwamba wewe maamuma ambaye ni msafiri sasa, ambao umetia nia ya dhuhuri katika tahiyatu ya kwanza, akasema unaweza ukatoa salamu, alafu imamu akinyanyuka ananyanyuka tena anatia nia nyingine tena ya alasiri. Hii ikoje?
Watu wa salamu wakati huo ushamaliza tashahudi yote mpaka mwisho. Sasa wewe ukiendelea na tashahudi, maana yake yeye yuko kwenye kiamu, utampata huko kwenye kiamu.
Hapo sasa pana usahihi gani kwamba lengo kwamba unaweza ukazipata rakaa zote, yani ukapata mbili mbili kwa jamaa kama ilivyo?
Wallahu aalam, ili siwezi kulitolea undani zaidi kwa sababu hakuna makatazo ya mtu kuswali raka nne kama ni msafiri, hakuna makatazo hayo. Kama umewakuta watu waswali jamaa adhuhuri au laasiri, swali raka nne na wewe pamoja upate jamaa ya yule. Ya nini kukimbizana uende haraka haraka kusoma tashahudi yule umpate pale kabla ya kurukuu na wewe upate rakaa? Yani kutakosekana utulivu fulani. Utulivu kwa sababu tashahud yeye ikawa ni ndefu kuliko kile kiraa atakachosoma yule imamu pale. Na maimamu wengine wanaenda mbio mbio, hasa zile raka ya tatu na ya nne, Fatiha ile ipige mkuruu, wewe bado uko kwenye tashahudi na wewe wakimbizana huku umalize ili umpate. Sasa tukimbizana nini? Na ibada ni jambo la utulivu. Swali naye, maliza raka nne, simama swali swala yako ambayo imebakia, ingekuwa bora zaidi. Lakini kuenda mbio mbio kukimbiziana hiyo sio katika jambo zuri katika swala. Swala ni jambo la utulivu, kila kitu kiwekwe katika sehemu yake. Wallahu aalam. Lakini siwezi kuitolea fatwa ya ndani hii. Mimi nabakia na ile ile kwamba swali kamilifu na jamaa ile, ili jamaa inapokwisha na umemaliza swala. Wallahu aalam. Mashekhe wa tarika wana mambo mengi. Na mambo mengi haya. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.